Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo tutaona mengi, leo tutasikia mengi, lakini pia leo tutaongea mengi kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Issue ya Haji Manara pamoja na mkewe aliyekuwa, hatuwezi tukasema mkewe, tunasema ni aliyekuwa mkewe mdogo, Rushaynah, mtoto kutoka Shinyanga vijijini. Very very beautiful woman. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi watu wanazidi kuongea mambo mengi, na hapa tupo na Kigogo, Kigogo wa Twitter, ameweza bwana na yeye kufunguka mazito kuhusiana na hili sakata la Haji Manara pamoja na mkewe Rushaynah. Lakini pia katika maelezo ya Kigogo ameweza kuweka issue ya Diamond Platnumz. Yeye Kigogo anasema kwamba Diamond Platnumz ndo mtu ambaye ameharibu hili penzi la Haji Manara pamoja na Rushaynah. Anasema kwamba Diamond Platnumz ndo anahusika moja kwa moja kuvunja hili penzi, kuvunja hii ndoa, kwa sababu Diamond Platnumz aliwachukua Haji Manara pamoja na mkewe akawapeleka Katari kwenye kombe la dunia, akafika akawachukulia hoteli. So Kigogo anasema kwamba baada ya kuwachukulia hoteli, kumbe Diamond Platnumz bwana akaanza kumnyemelea mke wa Haji Manara na baadaye ndipo wakachepuka. So Haji Manara bwana mpaka hii ndoa kuvunjika, aliyo nyuma ya pazia ni Diamond Platnumz. Ni maneno ya Kigogo, sio ya kwangu, sio ya Together, sio ya nani. Sisi tunaleta tu ripoti mambo ambayo yanaendelea mitandaoni huko. Kwa sasa Kigogo kupitia akaunti ya Twitter, Kigogo bwana ameweza kuposti hapa ujumbe ambao unasema kwamba habari za Katari tunazo, ukae kwa kutulia. Yani amemuita hapa jina bovu kidogo, lakini anasema Haji Manara, habari zako za Katari tunazo, ukae kwa kutulia. Yani wewe ulitegemea Mondi awapakie tiketi na hoteli, lakini akawa amesha kwamba awapatie tiketi na hoteli wewe pamoja na mkeo, alafu amchekee tu. Wewe ulitegemea Mondi awapakie, lakini akawa amesha kwamba awapatie tiketi na hoteli wewe pamoja na mkeo, alafu mkeo amchekee tu. Sasa alichokifanya ndo ulistahili mdogo wangu. Alichokifanya Diamond Platnumz ndo ulichokistahili mdogo wangu. Hizi kelele zingine nyingi, lakini Mondi kumfyeka ndo chanzo cha hayo yote. So Haji Manara, please, naomba ukae kwa kutulia. Yana ukweli ndani yake maneno haya. Mimi ni somo ongeaji sana, nikuachie mwanafamilia wa Together.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu.
Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani, mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.